Uheri gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu ya kwamba uheri wa afya ujambo siku ya leo. Leo tuna habari za masikitiko, habari za msiba, habari za vifo. Job Yustino Ndugai ambaye aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania amefariki dunia leo Agosti 6, 2025. Ikumbukwe ya kwamba Job Ndugai alizaliwa Januari 21 mwaka 1963 katika wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma, Tanzania, East Africa. Job Ndugai tutamkumbuka kwa mengi aliyokwenda kuyafanya. Hata hivyo, Job Yustino Ndugai ilipofika mwaka wa 2022 tariki 6 za mwezi wa kwanza alikwenda kujiuzuru ngazi ya spika wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Alikwenda kabisa kujiuzuru na akaachia nafasi hiyo kwa spika aitwaye Tulia Hassan. Hivyo basi Job Yustino Ndugai tutamkumbuka kwa mengi aliyokwenda kuyafanya. Hakika safari yako umeimaliza salama, Job Yustino Ndugai. Ikumbukwe ya kwamba Job Yustino Ndugai ni baba ambaye aliyeoa mke mmoja aitwaye Grace Ndugai na kuacha watoto watatu. Hata hivyo, tunaona ni vema tukuletee historia ya Job Yustino Ndugai. Nitakuomba unifuatilie kwa makini zaidi ili uweze kujua historia, ngazi yake na safari yake kwa kuweza kumkuta leo ambapo ni tariki 6 za mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Historia fupi ya Job Yustino Ndugai katika siasa hadi ushindi wake kwenye kura za maoni mwaka 2025. Job Yustino Ndugai ni mwanasiasa mkongwe wa Chama cha Mapinduzi, ina maana CCM, ambaye amehudumu kwa muda mrefu katika nyanja mbalimbali za uongozi wa kisiasa na kitaasisi nchini Tanzania. Alizaliwa mwaka wa 1963 na alianza safari yake ya kisiasa kwa mafanikio makubwa yaliyotanguliwa na elimu ya juu yenye mwelekeo wa usimamizi na uongozi. Elimu na maandalizi ya uongozi. Ndugai alipata shahada ya usimamizi wa wanyamapori kutoka chuo cha Mweka kati ya mwaka wa 1986 mpaka mwaka 1988 kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambako alipata stashahada ya kwanza mwaka wa 1989 mpaka 1993. Aliendelea na masomo ya juu nchini Norway katika chuo cha kilimo akihitimu Post Graduate Diploma mwaka 1994 mpaka 1995 na shahada ya uhariri mwaka wa 1995 mpaka 1996. Baadaye alisoma shahada ya umahiri katika usimamizi wa biashara MBA kupitia taasisi ya Eastern and Southern Africa Management Institute ESAMI kati ya mwaka wa 2005 hadi 2020 2008. Safari yake ya kisiasa. Job Ndugai alichaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa mwaka wa 2000, nafasi aliyoendelea kushinda katika chaguzi zilizofuata kutokana na uaminifu wa wananchi na uwezo wake wa kiuongozi. Mwaka wa 2010 aliteuliwa kuwa naibu spika wa bunge akihudumu hadi mwaka wa 2015. Katika uchaguzi wa mwaka 2015 alichaguliwa kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadhifa aliyoutelekeza kwa miaka 6 hadi Januari 6, 2022 alipojiuzulu. Akiwa spika, Ndugai alijengea sifa ya kuwa mtetezi wa heshima ya bunge. Msimamo wake juu ya matumizi ya fedha za umma na suala la madeni ya taifa uliwahi kuzua mijadala mikali ya kisiasa na hatimaye kupelekea kujiuzulu kwake. Kazi ya nje ya siasa. Kabla na hata wakati wa maisha yake ya kisiasa, Ndugai aliwahi kufanya kazi katika Wizara ya Maliasili na Utalii, Pori la Akiba la Selous na Taasisi ya Utafiti wa Wanyama Tanzania TAWIRI. Aidha, Ni mwalimu kitaaluma na amepitia mafunzo mbalimbali ya kijeshi na kiutawala ndani na nje ya nchi. Kura za maoni mwaka 2025, ambapo ndo huyu hapa. Licha ya kujiuzulu nafasi ya spika, Job Ndugai ameendelea kuwa na ushawishi mkubwa kisiasa katika jimbo lake katika kura za maoni za CCM kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Ndugai ameibuka mshindi kwa kishindo kwa kura 5690, jambo lililodhihirishwa bado anayo imani kubwa kutoka kwa wananchi wa Kongwa pamoja na wanachama wa chama chake. Ndugai safari yake ameimaliza kwa mwendo salama. Ndugai, Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Watanzania tuna imani kwamba Mungu atatangulia pamoja nawe. Ulimwengu kwa jumla tutakukumbuka kwa makuu na maajabu ambayo ulikwenda kuyatenda kipindi ukingali hai. Ndugai, mwendo umeumaliza salama. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.